Na mtazamaji, shughuli za usafiri zimetatizika siku ya leo kule Embu ambako maelfu ya vijana wa Gen Z walijitokeza na kuanza kuandamana huku wakifunga barabara, wakichoma matairi, wakitaka haki imfanyikie mwenzao ambaye alitekwa nyara hivi majuzi. Na tayari mtazamaji wangu, kama vile ambavyo unaona hapo kwenye skrini yako, ni maandamano makubwa mtazamaji wangu ambayo yamelemaza shughuli katika Embu siku ya leo, ambapo biashara zimeweza kufungwa kwa sababu wananchi wanahofia haya maandamano huenda yakazua ghasia. Pia maofisa wa usalama mtazamaji wangu wako hapa ili kuhakikisha kwamba haya maandamano ya siku ya leo ni maandamano ambayo yatakuwa ni ya amani, ni maandamano ambayo hayataleta utekaji nyara zaidi, kwa sababu vipindi ambazo zimetangulia hapo awali vijana wa Gen Z wakijaribu kuandamana, kuna baadhi ya wananchi ambao huwa wanapotea, wengine wanakuwa abducted, wengine wanaumizwa na hata wengine mtazamaji wangu wanapigwa risasi na hawa maofisa wa usalama ambao wamekuwa wakitumia nguvu zaidi. Lakini mpaka sasa mtazamaji wangu, maandamano ni ya amani, hakuna fujo yoyote ambayo imeweza kushuhudiwa kati ya maofisa wa usalama na hawa vijana wa Gen Z ama hawa waandamanaji kutoka kule Embu siku ya leo. Kabla sijaendelea zaidi mtazamaji, nataka nikupe fursa uweze kujionea vile ambavyo hali ilianza asubuhi ya leo na vile ambavyo inaendelea, huku vijana wengi wa Gen Z wakiendelea kumiminika hapa Embu siku ya leo ili kuungana na wenzao kuandamana wakidai haki ya Billy Mwangi aweze kuachiliwa, ambaye alitekwa nyara hivi majuzi akiwa na wengine kama kina Peter Muteti. Au ni baadhi tu ya vijana wa Gen Z ambao mpaka sasa wametoweka na haijulikani mahali waliko. Lakini mtazamaji, kwanza ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwafikia ama uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Hebu tazama vile ambavyo hali ilivyo kwa sasa kule Embu, alafu tutaendelea.
Kama vile ambavyo umeweza kujionea, ni kweli siku ya leo kuna maandamano makubwa ambayo huenda yakashuhudiwa sehemu tofauti hapa nchini Kenya. Wakenya wanashindwa kuvumilia yale mateso na manyanyaso ambayo wanazidi kuyapitia chini ya uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Wanalazimika kuingia kwenye maandamano. Mara kwa mara tumekuwa tukishuhudia mambo kama haya ya maandamano, wakati wananchi wanazidi kudai haki, wananchi wanazidi kudai maendeleo, wananchi wanazidi kudai mishahara yao ambayo imekuwa ikicheleweshwa kwa muda mrefu. Kwa hivyo jambo kama hili la maandamano, mtazamaji wangu, limekuwa kama jambo la kawaida hapa nchini Kenya, lakini wakati wananchi wanaandamana kwa sababu ya utekaji nyara, ni jambo ambalo wananchi wamekuwa wakijitokeza kwa wingi wakipinga huu utawala mbaya ambao unaonekana ni utawala wa dikteta, utawala ambao unataka kupambana na mtu yoyote ambaye anaonekana kupinga serikali ya Kenya Kwanza. Mtazamaji, usiende mbali, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha, hasa kuhusiana na ripoti ambayo tunaipata kutoka kwa aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ambaye pia vile vile amezungumzia kuhusiana na hili jambo la abductions na mauaji ya kiholela holela ambayo yanazidi kutendeka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo mtazamaji, usiende mbali, nitakuwa nakuletea ripoti kamili ambayo itaandamana na maandamano ya siku ya leo, ripoti kutoka kwa Rigathi Gachagua ambaye bado anaendelea kuikashifu na kuikosoa serikali ya Kenya Kwanza kutokana na yale mambo ambayo William Samoei Ruto anaendelea kuwafanyia wananchi. Kabla sijatamatisha mtazamaji, nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.